Naona huu ni muda mwafaka. Bila shaka kila mtu anatambua wajibu wake. Leo ni siku yetu ya mwisho, tunafunga mkataba. Nataka niwalipeni hela zenu wote leo, tumalizane kabisa mkataba. Nitawaita tena msimu utakapoanza. Sawa? Kila mtu atachukua hela yake taslimu kabisa. Sawa?
Asante.
Madamu utabaki baadaye na mazungumzo na wewe, sawa?
Stori za mapenzi sitaki, nataka za hela.
Shida yenu wanawake nyie waga mnajihisi sana kutongozwa. Mimi siwezi nikatongoza mfanyakazi wangu, sawa? Na mazungumzo naye tu ya maana.
Ehe.
Leo nawapa mishahara yenu kila mtu, hakuna atakayedhulumika. Na ninataka pesa nazowapatia mkazifanyie kazi kabisa ya maana. Sitaki kwamba nisikie mtu tena hela anatumia kihasara hasara. Kwanza ningependa kujua kabisa kila mtu malengo alionayo baada ya kupokea hii hela. Sawa? Tunaanza na wewe hapo. Una malengo gani ukichukua hii hela unaenda kuifanyia kazi gani?
Kumtongoza customer care. Basi
Ndo akili yako hivyo kutume, si nilisema? Yaani kumbe unawaza uchukue hela uanze umalaya. Basi we subiri, nitakupa baadaye. Ehe, haya. Another one.
Mimi nakuwa kichaa.
Yaani unahisi kabisa kwamba ukichukua hiyo hela unakuwa kichaa. Okay, sawa. Sio mbaya, atakuwa nakupa kidogo kidogo, usijali. Ili kusudi usije ukachanganyikiwa. Haya. Ehe, wewe hapo vipi? Utazifanyia kazi gani hizi hela? Nataka leo nijue yote malengo ya watu wote hapa. Niambie.
Narudi nyumbani kwetu Kalimawe.
Safi kabisa. Hayo ndo mawazo sasa. Sio kuwaza starehe. Pokea mshahara wako, rudi nyumbani ukawasaidie na wazazi. Ndio hivyo sasa. Asante sana Best Nasso. Na wewe hapo?
Umenipa sukari.
Kumbe nimekupa sukari. Usiwaze hela nitakupa hela, usiwaze, urudishe tu mfuko. Lakini nikikupa hela utaifanyia kazi gani? Nataka nijue kwanza malengo. Unazifanyia kazi gani?
Naoa, naoa, siwadanganye naoa.
Tukiachilia na kuoa. Sawa, ni lengo zuri, hilo ni wazo zuri kabisa na la maana uoe kweli. Lakini je, pesa haziwezi zikaisha. Lazima zitabaki nyingi kwa sababu mahali ni kiasi tu. Zinazobaki tunazifanyia kazi gani? Mimi nataka malengo ya kuwekeza.
We kwenda benki.
Safi kabisa. Hayo ndo malengo sasa. Na mimi nawapenda watu kama nyinyi. Hata msimu ujao tena nitawaiteni. Kuna watu wengine siwezi kuwaita kabisa. Weka benki, hela itulie, uendelee na mambo mengine. Safi. Nyinyi hapo vipi? Hapo mnapenda kukaa makundi sana. Kwa nini? Mna malengo gani nyinyi mkichukua hii hela?
Sisi ni walevi, tunakesha ba.
Nilisema ndo mawazo yenu yanavyowatuma. Yaani msimu ujao nyie mtafute kazi kwingine. Haiwezekani mimi nawapa hela afu mnaenda kutumia mkesha kwenye bar. Baadaye familia zenu mimi ndo zinanilaumu. Si ndio? Haina shida. Hela nitawapa, lakini mwakani msimu ujao muangalie kazi kwingine. Haya.
Ya nini kunichunguza na
Lazima mchunguzwe kwa sababu mimi ndo nimebeba msalaba yenu. Familia zenu zinajua kwamba mnafanya kazi kwangu. Mkirudi nyumbani hamna hela, itaonekana kama vile sijawalipa. Sawa? Haya. Ehe, na wewe vipi, una malengo gani?
Narudi nyumbani.
Sawa, hilo ni wazo zuri na ni lengo la maana zuri kabisa, hapo nimefurahi.
Kweli unarudi nyumbani, nafika huko, lakini sijajua nyumbani, maana we nyumbani ni mbali. Sijajua unaenda kwa usafiri upi. Unaweza ukawa unatamani labda upande ndege nini, gharama sasa hizo. Unaweza ukafika nyumbani hela kwisha. Unaenda kwa usafiri gani kwanza?
Bora bora tu.
Sasa ndugu yangu, boda boda hadi huko, hujui kwamba gharama itakuwa ni kubwa? Si bora tu ukapanda basi ukaenda moja kwa moja. Haya, sawa, haina shida. Na wewe vipi? Si nimeshakupa hela? Na ulikuwa umeenda, kilichokurudisha tena hapa ni umerudia nini?
Kale kasuti kangu kazawadi alikonipa kaka wa Dar es Salaam.
Sasa weka suti, ulikuwa umeweka wapi? Yaani unafika huo ndo ushamba sasa. Yaani unafika unavua suti. Unamaanisha nini? Ulikuwa umeweka wapi kwanza? Au ndo huu? Haya, shika. Na nyie tena nini? Sijawapa hela au? Si hela nimewapa?
Tumepoteza.
Mmepoteza? Hiyo ni shauri yenu sasa. Mimi silipi mara mbili. Mtajua mtakavyofanya. Wewe vipi? Mbona umevaa kimoja? Mwenzako yuko wapi? Si mlikuwa wawili? Yuko wapi mwenzako? Mimi nataka niwape hela mwende.
Nituma mimi.
Haya, uwe mkweli sasa nawe umpelekee. Sawa? Upeleke hadi umfikishie kabisa leo hii hii.
Mwombe Mungu uzima.
Na maana una wasiwasi sasa. Kama imekuwa kwamba tumuombe Mungu uzima, haujiamini kama utafika salama, si ndio? Sawa. Haya, wapendwa watazamaji, mimi ndiyo Mr. J au unaweza ukaniita wa Kitengo ndani ya Mikoma TV channel. Tuko pamoja sana. Endelea kutufuatilia, ujifunze yaliyo mengi na upate burudani mbalimbali. Asanteni sana.